Sio kila eneo linaweza likajengwa ghorofa.
Mm.
Na pia kuna maeneo unaweza ukajenga ghorofa labda ukaambiwa ili eneo utakuwa uishie ghorofa tatu tu.
Mm.
Lingine unaambiwa ili eneo utakuwa uishie ghorofa moja. Au ili eneo utakuwa uende hata ghorofa 10, zingine hata 20.
Mm.
Ya hiyo pia ipo kutokana na kuna sababu ziko nyingi. Kuna technical issues, pia kuna social issues na vitu vingine. Ndio maana watu wa mipango miji huwa wanaeleza kabisa eneo hili litajenga kwa floor ngapi, eneo hili kwa floor ngapi, kutokana na eneo husika.
Okay.
Nikisema mfano issue ya social, nitoe tu mfano.
Mm.
Ukifika eneo la ukapata kiwanja chako labda maeneo ya Tandale, labda Tandale katikati pale, ambapo pale katikati wakazi wote pale nyumba zao za chini, nyumba zao za chini na wanatumia vyoo vya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe ukafika pale unaomba kibali cha ujenzi ujenge labda ghorofa 1, 2, 3. Halmashauri itakukataa na serikali itakataa usijenge hivyo, kwa sababu eneo lile pale socially ukiwa juu, even though hata eneo labda soil ya pale inaruhusu kwenda hata hizo floor 3. Lakini kisocial ukikaa juu utakuwa wewe unachungulia watu eneo zima pale limejaa watu.
Sasa hiyo tunasema sababu ya kiustaarabu.
Ya kiusalama. Na
Kwa sababu tena si unajua tena makambo na biso za juu kambo zate.
Peti, mtu kae hapa.
Wewe uko zako pale juu.
Mtu anaoga bafu halina naniliu. Halina bati.
Kwa sababu za kiustaarabu pia zinaweza kafanya kuna mazingira huwezi.
Unaambiwa hapana, wewe kama umepata hilo eneo lako, endana na wenzio wote, wewe jenga tu chini tu basi, usipandishe hata floor, jenga ground tu.
Kwa sababu za kijiografia.
Sababu za kijiografia pia inategemea na maeneo. Mfano, kuna maeneo ambayo au ya kitaalamu niseme, kuna maeneo ambayo udongo wake uko very weak, ndio hii soil. Ndio maana kabla ya kuanza ujenzi huwa kitu cha kwanza kwenye design waga tunafanya kuna kitu geotechnical report.
Mm.
Geotechnical report maana yake ni ripoti ya ardhi ya pale, ya soil.
Mm.
Kwa sababu kitu chochote kile duniani hapa kinavutwa na ardhi, kwa vile gravitational force, yani kinavutwa na ardhi. Ndio maana hata wewe ukirusha peni juu
Hii physics.
Nataka kusema mambo ambayo tulikuwa tunayakimbia unakutana nayo kwenye the Bantu.
Gravity force.
lazima itashuka chini kwenye ardhi. Kwa hata kama unaposimamisha jengo lako, tunaamini ile nguvu yote au zile load yote lazima unaipa ardhi kubeba.
The Bantu, The Bantu.